Katika tafiti zetu sisi kama FSDT tunaona kwanza Watanzania walio wengi namna kuu ya kuweka akiba ni kuweka taslimu ndani ya nyumba ili kuweza kujikimu dharura inapotokea. Na dharura kubwa ambayo inawaendesha watu kuweka fedha taslimu ndani ya nyumba ni dharura ya kiafya au ya matibabu.
Hali ya mkulima kwa mazingira ya kijijini kwa kweli ni ngumu, kwa sababu fedha tunaipata almost mwezi wa 7 na wa 8, na ile hela inadumu kwa muda wa miezi miwili mitatu, watu wanaishiwa hela.
Ugonjwa ukikiingilia lazima uanze kuhangaika na kutafuta hela, alafu wewe mwenyewe ndo familia ndo inayokutegemea. Unaweza kusababisha hata kushindwa kulipa madeni ya chama pamoja na kujipatia mapato kwenye familia yako.
Sasa hivi kwa kiasi kikubwa serikali imeweka msisitizo kuwataka wakulima waache kuwa mmoja mmoja, wajiunge kwenye vikundi vya ushirika na baada ya hapo wafanye shughuli zao za kilimo na wauze mazao kwa pamoja. Kwa kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tukaona hii kwetu sisi ni fursa, na ndipo wazo la kuja na ushirika afya ilipozaliwa, na ndipo tumeanza sasa kushirikiana na wenzetu wadau mbalimbali kuweza kuona namna gani tunakuja na hiyo product ambayo sasa mwisho wa siku mwananchi ataweza kuipata, ataweza kuwa na uhakika wa kupata hayo matibabu kupitia bima ya afya kupitia hiyo. Tumefanya kazi kwa karibu sana na shirika linaitwa FSDT, Financial Sector Deepening Trust. Tangu siku ya kwanza tunaanza kufikiria tufanyeje. Akifikiria yeye kupeleka fedha kwa mkulima, lakini baadaye anafikiria assurance ya mkulima. FSD alikuwa anafikiria swala la pensheni ya mkulima, akafikiria na swala la afya. Ndio hapo alipotu approach kukaa chini. Sisi tulikuwa na product moja ni kwa ajili ya wajasiriamali tu wa kawaida, lakini tukasema hebu ngoja tuje na product specific ya wakulima waliopo kwenye ushirika, na sasa tuko tayari kuileta sokoni.
Makofi mengi na vigelegele.
Kilichotuhamasisha ni ule uhakika wa tiba kwa muda wowote pasipo kutegemea hali, msimu, yani unakuwa na uhakika wa kutibiwa muda wowote.
Unaweza ukapata mgonjwa kweli, unaenda kutibiwa sehemu, kama hujakata bima ya afya ya kitaifa, unaweza ukatumia gharama kubwa zaidi hata ya shilingi 76,800 hiyo.
Sasa hivi tunaambiwa wana ushirika wako takriban milioni 2 kwenye vyama zaidi ya 10,000. Tumejipanga, tuko nchi nzima. Tutaenda, tutazunguka kila mahali alipo mwanaushirika, tumpate aingie. Lengo awe na uhakika anapofanya kilimo chake mwaka mzima, aendelee kupata matibabu ya afya kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima.
Katika kitu muhimu kuliko chote ambacho hii mradi huu unaangaza ni kumrahisishia yule mkulima Mtanzania aweze kushiriki katika mifumo ya kifedha kwa namna ambayo ni rahisi kwake.